Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Ni bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Paula Kajala. Yeye anamuita ni anko wake, anko wa hiari, anko wa kujitolea. Unajua jana bana Paula aliweza kumjibu, alienda kwenye peji moja ya udaku na kuwa amesema kwamba aliuliza, kuna peji moja ya udaku aliweza kumposti Paula, anauliza kwamba caption ilikuwa inasema kwamba huyu mtoto kapangiwa shule gani? Kwa sababu sisi tunajua selection za wanafunzi, wale zile posti za kwamba huyu anaelekea shule gani, huyu anaelekea shule gani, wale form 5 sasa manake mwezi wa 7 ndio umeshafika, asili mwezi wa 6, mwezi wa 7 atakwenda shule, zimeshatoka. Kwa manake watu walikuwa wanataka kujua sasa Paula yupo katika shule ipi, kachaguliwa shule gani, kapelekwa shule ipi. Sasa Paula bana, kwa sababu haya maswali yameshakuwa mengi sana, likawa vile limemkera, linamchukiza lile swali la kwamba huyu kachaguliwa shule gani. Alichomjibu yule mdaku ni kwamba alisema kwamba yeye amechaguliwa shule ya Next Level. Next Level ambayo ni lebo ya Rayvanny ambayo ni mpenzi wake, zilizopo taifa zilizopo ni kwamba ni mpenzi wake, wapo kwenye mahusiano. Kwa maana yake yeye kwa naweza nikasema mimi kwa maana hiyo sasa kwamba kama amechagua Next Level hamna shule yeye, yani yeye asomi kabisa, hataki shule tena, ila atakuwa Next Level. Kwa hiyo ukitaka kumpata Paula nenda Next Level utamkuta pale. Sasa yeye Juma Lokole amekuja tu akamchukua picha kama inavyoonekana hiyo, safi kabisa, mtoto mmoja makini, mtoto kanyoka, mtoto kusema mtoto lula, mtoto rura, kanyoka kweli kiukweli, mtoto mzuri sana. Amempost hiyo picha na kaja akasema kwamba, akaandika caption anasema kwamba anko kama anko hauna baya wewe. Sasa baada ya kusema hivyo, I say comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi sana kiukweli. Na wa kwanza comment hapa ilikuwa ni Diva the Boss, akaja akasema kwamba mtoto wangu kabisa huyu Juma Lokole. Diva anasema kwamba huyu ni mtoto wangu kabisa. Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia age mate ya Kajala na Diva ni watu ambao wanasharabiana, wanalingana lingana miaka, umri, kwa maana yake ni mtoto wake kabisa kiukweli, naweza kukubali hivyo. Huyu hapa mtu Ricardo Momo akaja akasema kwamba anko kama kajiboost kidogo hivi hapo nyuma, mbona naona mzigo umeongezeka. Jamani, Ricardo Momo naye siku hizi haya mambo wanaingilia huko jamani blaza. Ricardo Momo anasema kwamba anavyomuona hivyo Paula ni kama vile huku nyuma kaboost, maana kama kuboost maana kwanza kuna kigodoro aidha au kuna kitu fulani ambacho au ameenda kufanya surgery na yeye anataka kutuaminisha hivyo. Huyu hapa anasema kwamba baada ya Anko nani Ricardo Momo kusema kwamba anko atakuwa kaboost huko nyuma, mbona kama vile pamejaa sana. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Ricardo Momo. Na huyu hapa anasema kwamba du, wewe Ricardo Momo ni hatari sana. Na haya mambo najua. Si ndio hata mimi nashangaa Ricardo Momo mtu wa dini huyu bana, naye haya mambo kumbe ni anapenda umbea. Huyu anasema kwamba Ricardo Momo sana tu nimeelewa, hata mimi pia nimeona huko nyuma pamebadilika. Huyu anasema kwamba haha, sema Ricardo Momo na mambo. Huyu anasema kwamba sana tu kajibinua na Snapchat zimezidi sana ise huyu mdada. Kwa jamani, kwani kuna tatizo gani jamani? Mbona kawaida sana? Kwa hiyo nanili yeye mtoto kukaa hivyo sio vizuri. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema anazidiwa akili na Maizumo. Jamani. Kwa hiyo kai Maizumo kanamzidi akili Paula. Ndo na mambo. Huyu anasema kwamba hivi anko wako amepangiwa wapi? Shule au ataendelea na pale pale Next Level? Next Level Secondary School. Huyu hapa anasema kwamba lakini hamzidi Faima kwa uzuri hata robo. Tena picha yenyewe editing kama zote. Huyu anasema kwamba sirudi tena kuvuta bangi wakati wa kwenda kazini jana halimanusura nimfukuze kazi boss. Utani tu hapa. Huyu anasema kwamba kwani anafanya kazi gani? Mbona kama amezidi kila siku? Huyu anasema kwamba ule mzigo ni wa kwake kabisa, ndio yeye. Watu wanaongelea ile video ambayo ile picha chafu ambayo ilikuwa inasambaa, bado anaendelea kukumbushia. Huyu anasema kwamba kiuno kimeletwa kwako kwa hisani ya edit. Huyu hapa anasema kwamba ukimuona live shape hana, kanyoka kama kuni. Huyu anasema kwamba anko mwenyewe shape yake inasemaje? Huyu anasema kwamba anko siku yake inakuja. Juma wewe sikuamini mbona. Huyu anasema kwamba anaenda shule kweli huyu ama? Huyu anasema kwamba pisi ya chui ya cheni ile bata. Huyu anasema kwamba wala hayupo hivyo.
Live huyo wala hayupo hivyo live. Jamani, acheni tu jamani hizi editing. Wanasema kwamba uncle wa wakubwa tu. Wanasema kwamba form 5 vipi, anaenda au haendi? Huyu anasema kwamba muite shemeji tu maana Vanny Boy ana jamani. Huyu anasema kwamba mtoto mzuri huyu, acha tutafute pesa tu jamani, tutalia kwa macho. Huyu anasema kwamba msemo wa kinafiki sana huo Juma Lokole, unamnafikia mno. Huyu anasema kwamba watoto wa kike wazuri wakiwa wadogo wakishajua vilivyotunzwa kwenye stress zinawapa mtupa wazazi stress bure. Anasema kwamba ukitongozwa unatangaza. Huyu anasema kwamba du, hapa lazima hata ningekuwa mimi ningemwambia washa taa. Haya watu wana mambo. Huyu anasema kwamba kalembo kenyewe hakanaga makuu na mtu yeyote. Huyu anasema kwamba anko kaongeza kigodoro mtoto, mbona leo limeongezeka hivyo? Watu wanaungana likadomomo. Huyu anasema kwamba wanapigaga tu picha zinaenda wapi? Kwamba hizo picha mnaopiga kila siku mnazipeleka wapi? Anaposti muone muonekano tofauti tofauti. Anaposti picha auze siku moja hata unajua ukiwa star ukiwa unapiga picha sana. Kwa kuna watu wale wa nguo, mamodo, watu wa fashion, watu wa nini wanakuona huyu mdada ana mwili mzuri sana. Kwa nini tukimtumia huyu kwenye biashara yetu tunaweza tukafanikisha kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana yake ukiona mtu anapiga picha usimchukue tu labda anapiga picha za mauzo, yani mauzo. Yaani anapiga picha ili sometimes anaweza kupata madili ya manguo, kutangaza nguo za watu, vitu kama vile, akapiga pesa. Huyu anasema kwamba wigi hilo hilo kila siku tumelichoka. Huyu anasema kwamba sio wao bana. Huyu anasema kwamba du, nyie unafiki huo jamani. Huyu anasema kwani Buza anaenda mbona hivyo? Ha? Kwani Buza anaenda mbona hivyo jamani? Huyu anasema kwamba anapita tu jamani, mimi sipiti, sitaki kukaa hapa. Huyu anasema kwamba hata wewe hapo unatamani kumtongoza Juma Lokole. Huyu anasema kwamba alafu mnasema mam na mwanae hawabinuki. Jamani. Huyu anasema kwamba ukiwa mdangaji na uwe na mvuto wa nakshi wa kupendeza. Huyu anasema kwamba Rayvanny ana bahati mbaya, wanawake zake wote walevi wenye kwa swala la photoshoot. Alichokimbia kwa Faima mambo ya photoshoot kayakuta kwa Paula. Unajua kuna kipindi fulani Rayvanny ashawahi kulalamika kwamba mke wake alikuwa anaomba pesa nyingi sana kwa ajili ya photoshoot. Kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha wao kuachana. Lakini pia Paula tunamuona ni mdada ambaye photoshoot anapenda sana kiukweli. Ama picha photoshoot ni mengi sana. Kwa maana yake wanadai kwamba Rayvanny alichokimbia kutoka kwa Faima ndio kile kile amekikuta kwa Paula. Kwa hiyo Paula kama ni pesa alikimbia kwamba hela ya photoshoot, pia kwa Paula atazikuta hizo pesa. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane baadaye na Mola akijalia.